Mashine hizi hawatoi risiti, watakuwa wamefanya makosa kwa mujibu wa sheria zetu tulizoweka na watastahiki adhabu. Ndio maana tumewaalika wenzetu wa jeshi la polisi hapa na mwakilishi wa kamishna wa polisi na wenzetu wa ZAECA, kwa sababu wao ndio vyombo ambavyo vinasimamia masuala ya enforcement ya sheria. Na ningependa tu ninukuu vipengele vya sheria hii ambayo tunaenda kuisimamia. Kwa mujibu wa sheria ya usimamizi na uratibu wa kodi, sheria namba 9 ya mwaka 2009, kifungu cha 23 kimeelekeza wazi mfanyabiashara yoyote anayeuza bidhaa au huduma anapaswa kutoa risiti za kielektroniki. Aidha, kupitia kifungu cha sheria hichi hichi kifungu kidogo cha 6, mfanyabiashara yoyote atakayeshindwa kutoa risiti kwa mfumo wa elektroniki atastahiki kupata adhabu, na adhabu zenyewe ni kama ifuatavyo. Kwanza, kulipa kodi iliyopotea kwa kushindwa kutoa risiti. Pili, kutozwa faini ya shilingi milioni 2 au kulipa 50% ya kodi ambayo mauzo yake hayakutolewa risiti. Na mwisho, kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Sambamba na hiyo, kwa mujibu wa kanuni ya 22 ya usimamizi wa kodi inayohusu utoaji wa risiti za kielektroniki ya mwaka 2021, mtu yoyote atayeshindwa kudai risiti atastahiki kutozwa adhabu ya shilingi 30,000 au kifungo cha wiki 2. Vile vile kwenye sheria ya hujumu uchumi, sheria namba 1 ya mwaka 2012, kifungu nambari 44 kimeeleza wazi kabisa, mtu yoyote anayekwepa kodi kwa njia yoyote ile ni kosa la jinai, na kutotoa risiti za VFD kama inavyotakiwa na sheria hii ni kukwepa kodi. Na tunajua kabisa kuna makosa ya kijinai haya yaliyowekwa kwenye masuala ya hujumu uchumi, adhabu yake kubwa kwanza utawekwa ndani bila kupata dhamana hadi pale hukumu itapotoka. Lengo letu ni nini kama serikali? Lengo letu sio kuwaadhibu wafanyabiashara wetu. Ndio maana leo tumekuja mbele yenu kupitia vyombo vya habari kukumbushana. Tumetoa siku 2 na ofisi zetu Jumamosi na Jumapili zitakuwa wazi. Watu wote ambao wanastahiki kwa mujibu wa sheria hizi kuwa na mashine hizi na kutoa risiti, basi watumie fursa hizi ya siku 2 hizi kwenda kununua hizi mashine na kutoa risiti. Kuanzia Jumatatu tutakuwa na msako mkali ambao utahusisha vikosi vyetu vyote vya ulinzi wakiongozwa na jeshi la polisi, kwa sababu maduka ni mengi. Tumeongea na wenzetu wa JKU na Valantia wasaidie zoezi. Tutakagua maduka yote na hoteli zote nchi nzima. Ndani ya wiki moja hii hatosalimika mtu. Tutakagua kila hoteli, kila duka, kila biashara. Tutafanya zoezi hili rasmi kuanzia Jumatatu ya tarehe 7, ambalo zoezi hili sasa litaratibiwa kwa kuongozwa na wenzetu wa polisi na taasisi yetu ya kupambana na uhujumu uchumi na makosa ya rushwa, yani ZAECA, kwa kushirikiana na maofisa wetu wa kodi. Na nimependa niseme hili wazi bayana kwa sababu ndio sehemu ya kukumbushana. Tulianza hili zoezi tukasema tulitoa mwezi mzima wa Januari watu wao wamenunua hizi mashine. Tunashukuru wale walionunua na kuanza kuzitumia, lakini sasa kwa hizi siku 2 ndio itakuwa mwisho. Baada siku hizi 2 kupita, kuanzia tarehe 7, kila ambaye atakutikana hana mashine atakuwa amefanya kosa, na kwanza ni kosa la hujumu uchumi. Nafikiria wenzetu watakuwa na nafasi za kutosha tu za kuwahifadhi kwanza watu wote ambao hawatakuwa na mashine. Na kwa vile makosa haya ni sisi tunaamua sasa, hawa Watu hatutaki faini. Hawa watu kwa vile wamefanya makosa haya kwa maksudi kabisa, washtakiwe mahakamani na kama sheria za uhujumu uchumi zinavyoeleza. Kwa hiyo na hawa wanatakiwa wapate adhabu kali kabisa ya uhujumu uchumi.